We Omari, Omari nakuita tena Omari Hamadi, unajiita Don Dada. Pita juu nipite chini, pita juu, narejea tena, pita juu nipite chini. Ile juzi ulivyopita pale, nimewaheshimu wale watu ambao umefatana nao, lakini nina kisasi na wewe na nitakitimiza. Kanishtaki popote kabisa, kaniwekee ripoti popote, na kisasi na wewe, na nkikutia mikononi, si kama hunijui. Pita juu nipite chini, nikikutia mikononi utajuta. Endelea kunipakazia uovu, endelea kunipakazia ubaya. Nikanakwambia tena, nikikutia mikononi utajuta ndugu, utajuta. Maana nilitaka ile siku ile wakati unapita pale, nilitaka kukupiga, nikupige, nikubomoe vizuri sana kuliko ile siku uliorembewa mawe. Umesikia? Lakini niliwaheshimu wale watu ambao umefatana nao. Na pale yule mamdogo aliniambia, Mau, usije ukafanya ugomvi, nikamheshimu na yeye. Lakini nakwambia tena, nikikija nikakukuta sehemu yote njiani, mimi nakwambia hata nikikukuta kwenye bodaboda nitakushusha, nitakukumuta kisawasawa. Na mambo unaokaa ukayafanya unayajua wewe mwenyewe. Na pale ambapo nimepanga umechumba sio nikitafuta wewe, nahama na hamia kwingine, maana kodi yangu kwanza ishamaliza, mwezi huu ndio inamaliza. Kwa hiyo hapa namalizia siku zangu, nikimaliza hapa nahamia kwingine. Umenielewa? Endelea. Huna nguvu ya kupigana, huna nguvu ya kugombana, huna nguvu ya kufanya chochote. Unataka kushindana na watu hao wanakaa wakakutia maneno, fanya hivi, fanya hivi, fanya, hawakusaidii. Mimi nikikukumuta hawakusaidii. Nakwambia tena, nitakukamata nikupige, nitakukamata nikupige, ujue siku yako ya kuzaliwa. Nimemaliza. Na kama kuna mtu kamwalika huyo Omari Don Dada shughulini, naomba asimpe kadi ama shughuli yake itavunjika. Nasema kabisa mie Mau. Na kama akiendelea kunijibu kunichafua, dakika hapo nyingi nishafika kwao, dakika nyingi yani na simalizi hata voice, nishafika kwao. Aendelee.
Bidada, ili grupu sijaungwa na wewe, unga magrupu yako na mambo yako. Hili ni grupu la shughuli. Sasa kama mashughuli hajakupa nini kanuni ya ili grupu, basi mimi najitoa na kuacha na shughuli yako. Umenisikia mama? Yeye ndio muongeaji wa humu ndani. Nimekuona jana naongea yote umearopoka, uliaropoka dada. Bidada, hili ni grupu la shughuli. Eka bifu, eka nini? Umenisikia eh? Eka bifu lako. Usitake maneno ya Ramadhani. Umenisikia eh? Amna anayemogopa mwenzie. We kama huniogopi na mimi sikuogopi hivyo hivyo. Sijui unanielewa? Hili ni grupu la shughuli. Sasa tushughulike na shughuli ya humu ndani. Unga magrupu yako. Hili grupu sola la Mauzinde au la nani? Hili grupu la shughuli. Ndo habari ndo hiyo.
Maana kapewa pesa, baada ya kupewa pesa amewaleta watu kwangu. Umenifahamu? Amepewa pesa. Hiyo pesa nadhani itakutumbukia nyongo uliopewa uwalete watu kwangu. Naendelea kufuatilia umchongo vizuri nipate na mustakabali wa hii hadithi, alafu nitakuonyesha. Alafu nakwambiaje vipi? Yani mimi nakwambiaje, mimi nikisema kitu nafanya. Mimi nikisema kitu nafanya, mimi si kama watu wengine. Endelea ndugu yangu.
Sasa kama hili grupu ni la kwako wewe, ongea, mimi nakuacha natoka kwenye grupu. Nikuache uongee. Sasa kama hili grupu ni la kwako wewe, ongea, mimi nakuacha natoka kwenye grupu. Nikuache uongee.
Sina haja ya kanuni na ile grupu si la kwako. Mimi nazungumza na wewe, sizungumzi habari ya shughuli, sizungumzi habari ya chochote. Wewe kama uko tayari niambie, muda si mrefu nakufuata hapo hapo kwenu. Si kama hunijui, unanijua. Umesikia? Usitaki kunitiribua, nitakufuata hapo dakika mbili nyingi. Niambie. Nataka useme su tu uone. Hapo kwenu si mbali, nitakufuata dakika mbili nyingi nikubomoe. Umeelewa eh? Alafu uende polisi. Umenifahamu? Alafu nitakwambia nenda polisi kanishtaki. Endelea na ujinga wako. Juzi niliwastai wale watu, lakini ningekukamata kwa mamako wewe ungeona. Umesikia? Wewe ongea. Sasa hivi nafika kwenu. Sasa hivi yani dakika mbili nyingi nafika hapo kwenu. Sina haja ya kanuni na ile grupu si la kwako. Mimi nazungumza na wewe, sizungumzi habari ya shughuli, sizungumzi habari ya chochote. Wewe kama uko tayari niambie, muda si mrefu nakufuata hapo hapo kwenu. Si kama hunijui, unanijua. Umesikia? Usitaki kunitiribua, nitakufuata hapo dakika mbili nyingi. Niambie. Nataka useme su tu uone.
Hapo kwenu si mbali, nitakufuata dakika mbili nyingi nikubomoe. Umenielewa eh? Alafu uende polisi. Umenifahamu? Alafu nitakwambia nenda polisi kanishtaki. Endelea na ujinga wako. Juzi niliwastai wale watu, lakini ningekukamata kwa mamako wewe ungeona. Umesikia? Wewe ongea. Sasa hivi nafika kwenu. Sasa hivi yani dakika mbili nyingi nafika hapo kwenu. Grupu si la kwangu mimi, grupu la mwenyewe, analijua mwenyewe aloliunga grupu, utajua we mwenyewe. Ukiniacha usiniache utajua we mwenyewe. Lakini nakwambia pita chini nipite juu. Na hii shughuli nailipia na ninakuja shughulini. Ole wako nikiona hiyo sura yako utaona nitakachokufanya. Mimi nakwambia live, kanishtaki polisi. Unakaa ukinipakazia ubaya, kila nikijaribu kukutizama na kukuachia unaona unazidi, unaota pembe. Sasa endelea, nakwambia tena yani sauti yangu sizungumzi kidogo kidogo, nazungumza usikie. Endelea, pita juu yani nikikushika wewe nitakutia kilema na kovu, ukikaa maisha utanikumbuka. Grupu si la kwangu mimi, grupu la mwenyewe, analijua mwenyewe aloliunga grupu, utajua we mwenyewe. Ukiniacha usiniache utajua we mwenyewe. Lakini nakwambia pita chini nipite juu. Na hii shughuli nailipia na ninakuja shughulini. Ole wako nikiona hiyo sura yako utaona nitakachokufanya. Mimi nakwambia live, kanishtaki polisi. Unakaa ukinipakazia ubaya, kila nikijaribu kukutizama na kukuachia unaona unazidi, unaota pembe. Sasa endelea, nakwambia tena yani sauti yangu sizungumzi kidogo kidogo, nazungumza usikie. Endelea, pita juu yani nikikushika wewe nitakutia kilema na kovu, ukikaa maisha utanikumbuka. Mimi si muongeaji, mimi mfanyaji vitendo. Mimi mfanyaji vitendo. Hebu niambie nije hapo kwenu uone. Na ngoja, sio uniambie, mimi nachukua boda, ngoja nimpige bodaboda. Yaani nampigia bodaboda simu sasa hivi, nafika hapo kwenu. Una cha kufanya hata kimoja, si ulisema unafanya? Nilikuja kwenu pale, si nilivunja mlango, ulifanya nini? Nakuja kwenu sasa hivi, nafanya, alafu fanya tena. Shit, subiri. Namwita bodaboda dakika mbili nyingi, nafika hapo kwenu. Yes, msemaji bingwa kusema asiondoke hapo kwao, asiondoke. Na kwenda dakika mbili sasa hivi bodaboda ashafika, nafika kwao. Nafika kwao. Yaani wewe nitakuonyesha, yaani wewe si mzaliwa hapa unapojitai, nitakuonyesha. Mimi si mzaliwa Mkuja. Yaani nitakufanyia tukio hutonisahau maisha yako. Subiri.